Tunaendelea kuitaka serikali ya CCM kusikiliza, nasisitiza, tunaendelea kuitaka serikali ya CCM isipuuze sauti za wananchi. Mwalimu Nyerere aliwaonya na sisi Chadema tunawaonya, waache kiburi na dharau kwa taifa, wasikilize na kuheshimu maoni na matakwa ya Watanzania wote, ili hatimaye tujenge taifa lenye haki, uhuru, demokrasia ya kweli, maendeleo ya wote na utengamano wa taifa. Amen. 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 Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakumbuka tulizungumza na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, wakatupuuza. Wanatulazimisha kwenda kwenye ruti ambayo hatukupanga kuifanya. Tutatembea mpaka viatu vyote viishe soli. Na kama wanafikiri ni masiara, waendelee kupuuza. Sisi Chadema tumesema siku zote, huko nyuma tuliamua tuzungumze, sio kwamba tuliogopa ama tulishindwa kuchukua hatua. Wakatudharau, wakatupuuza. Sasa tumeamua kuandamana. Tutaandamana mpaka haki zetu zipatikane, na huu ni mwendelezo tu. Tunamaliza raundi hii, tunawasikiliza mnasemaje. Hayo mengine tutatangaziana mbele ya safari. Hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Tuko tayari kwa mazungumzo wakati wote, lakini mazungumzo hayatazuia ama kusitisha maandamano yetu. Tutaandamana, anayetaka kuzungumza tuzungumze, huku tunaandamana. Mambo ya msingi yakisikilizwa, basi twendeni tukaijenge demokrasia, tukaviandae vyama vyetu kwa uchaguzi. Lakini wakiendelea kutupuuza, wakafikiri ni nguvu ya soda, watashangaa. Ndugu wa Tanzania, ndugu viongozi wenzangu, asanteni sana kwa kunipa nafasi na kunisikiliza, waandishi wa habari, na mimi niungane na wenzangu kuwaomba radhi sana. Tulikubaliana tuanze saa 6, tuweni radhi. Changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini tunashukuru hatimaye tumemaliza. Tunaomba mpeleke ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu wote wanaotusikiliza na ambao hawakutusikiliza katika hatua ya sasa. Mungu awabariki sana, asanteni.